Nani anahusika hapa?
Kuna mawe hapa mengi sana ya staili hii hapa.
Nauliza nani anahusika hapa?
Au tuyatoe?
Tatoe yote.
Hata nikioga usijali.
Unafikiri unaridhika na huduma inayotolewa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mwanza? Mpe huyu tekniko tena.
Riziki mheshimiwa.
Haya, mpe mama hapa. Maji ya maunganisho ni mangapi?
Tunahitaji kama maunganisho 3,000.
Sasa wewe Mafie, naomba Mafie simama. Mwajuma simama. Na nani? Na Sita simama. Nenda ofisini kwako, naomba unipe maunganisho, nichapie mletee hapa yanayohitajika sasa hivi. Ingia kwenye system, naomba maunganisho hapa sasa hivi. Maji yanamwagika, hata hajaenda kwa wananchi, mimaji ya kutosha yanamwagika. Sasa kazi atafanya mkurugenzi. Lakini watu wanatambua kabisa. Tumebakisha sijui wiki mbili, kila mmoja sasa hivi anataka kuchukua cheo. Badala kudili na kutoa huduma kwa watu, watu wanagombania mambo ya vyeo. Lakini ukiangalia hoja ya msingi hamna hapo. Watu wanadili na mambo binafsi. Hatuwezi kwenda hivyo. Si mnataka sasa kazi mimi niifanye waziri na nije na katibu mkuu tuifanye, basi tumekubali tutaifanya kwa niaba yenu. La kwanza, technical manager pamoja na timu yako nimeivunja rasmi. Tutaanza upya. La pili, wala mna haja kupiga makofi, si wizara tupo, tutafanya kazi. Technical tunavunja, taika watu hapa na watafanya. La pili, management ndio yenye jukumu la kusimamia taasisi mambo yaweze kwenda. Na sisi kama viongozi tumekuja, tumezungumza nayo si mara moja si mara mbili katika kuhakikisha nashughulikia changamoto za watu, watu waweze kupata huduma. Tumeuliza hapa management, moja ya jukumu kubwa kuisaidia taasisi na kutusaidia sisi viongozi mambo yaweze kwenda. Wanasema hawaridhiki na kazi ambayo inafanyika hapa. Sasa kama wao ndio wenye jukumu la kusimamia mambo yaweze kwenda, wanasema hawaridhiki. Sasa nani anaweza kufanya? Taweka watu ambao wataweza kufanya. Kwa hiyo katibu mkuu, naomba uzungumze na bodi management, tutaisimamisha yote, uongozi mzima wa MWAUWASA. Ndio tunavyotaka, ndio tunavyokwenda hivi. Management nzima, uongozi mzima unaoitwa wa MWAUWASA tutausimamisha, na kuanzia sasa mamlaka yenu itakuwa chini ya uangalizi wa wizara yetu ya maji. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.